Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media. Hapa ndo tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya BMP. Tuna check upande wa entertainment, East Africa Entertainment, na kuna ngoma ambazo zimepea watu wasiwasi na ni ngoma aina mbili. Kuna ngoma ya Willy Paul akimshirikisha jamaa kutokea Kongo anaitwa Innoss'B. Ngoma inajulikana kama Bingiri, ambayo ni ngoma inafanya vizuri ama ni ngoma imefanya vizuri, manake within few hours imeweza kupiga 1 million views. Na tukikuja upande wa pale Dar es Salaam Tanzania, Diamond Platnumz ameweza kurelease ngoma ambayo inajulikana kama Kuna, pia iko na 1 million. Na hizi ngoma ziko na sound similar, sio sana, lakini ukikuja kwa Willy Paul unapata kuna jinsi watu wanakuna viuno. Ukienda kwa pande ya Diamond, wimbo wako unajulikana kama Kuna, pia watu wanapiga viuno. Aya, ngoma mbili ya Diamond Platnumz iko na style ya Afro bongo na taarabu ndani, na kuna Willy Paul ambaye ameleta that Congolese music na ameweza kwenye beat kuifanya ikakuwa ni Afro beat. So tunataka tu check hizi kati ya hizi ngoma mbili ambayo ni ya Willy Paul Kuna akimshirikisha Innoss'B na Diamond Platnumz Kuna akiwa amefanya yeye mwenyewe. Kama tunavyojua kati ya Willy Paul na Diamond kuna kautofauti fulani wanakuanga nayo wote wawili. Unapata rumors zinasema Willy Paul anataka kufanya collab na Diamond Platnumz, wengine wanasema Willy Paul hawezi fanya na Diamond Platnumz, ni Diamond Platnumz anataka kufanya collab na Willy Paul. Na sasa hivi tukikuja kukagua, tunakuja kucheck out, tunaangalia zile ngoma, tuone zile ngoma jinsi ambazo zimekuwa, jinsi ambazo zimeweza kutoka, na pia Willy Paul jinsi anavyojituma, manake tunajua Diamond amekuwa yeye ni Simba na pia Willy Paul ni Simba hapa nchini Kenya na Diamond ni Simba wa kwao Tanzania. So tunataka tu check tujue ni nini ina come up pale. Diamond ataweza kuwekwa chini na Willy Paul ama Willy Paul atamweka chini Diamond Platnumz. Kitu cha kwanza kabisa tutawashukuru sana hawa wasanii wote wawili kwa kutukeep kwenye entertainment. Tunakuwa entertained, wanafanya vitu zao, vitu ambazo ni vizuri, wote ni wasafi, wote wanafanya vitu ambazo ni za kustua kwenye music ama kwenye game ya music. Willy Paul anajikaza sana, Diamond Platnumz anajikaza zaidi. So tunazidi kuwaangalia na kujua ni nani, ni nani anafanya kazi, ni nani afanyi kazi. Tukiweka upande wa Willy Paul, kama ni kazi unapata Willy Paul anatoa kazi kutoa kazi. Tukikuja kwa upande wa Diamond Platnumz, anatoa kazi, Willy Paul anatoa kazi. Kama ni kukuwa na mashabiki, Diamond yupo na mashabiki kwake na Willy Paul yuko na mashabiki. Though tunajuanga mashabiki sometimes watu wanashare mashabiki, unapata watu wa Diamond ndio watu wa Willy Paul, but kwa kazi, kwa upande wa kazi wa Kuna na Bingiri, ni ngoma gani iko na ustaarabu fulani kwenye chat za music? This ngoma mbili ukiangalia utapata Willy Paul kwenye hii ngoma kuna venye jinsi sauti imepangwa vizuri na producer wake na imenyoroka somehow. Ukikuja kwenye ngoma ya Diamond Platnumz unakuja unapata somehow imelala, iko kama vile ni kama haijamastariwa sana, haijafanywa vitu vingi, manake Simba anasikika ni kama haendi vizuri except the parts zenye anaimba style ya taarabu, wanawake wanamjibu kama backup. Hapo ndio unaweza kusikia music inarudi. But Diamond Platnumz ngoma yake iko na ustaarabu fulani, manake ni taarabu, na Willy Paul iko na afro sound. Ndio maana unapata ya Willy Paul manake ni afro sound, wameweza kuitengeza sana, na ya Diamond manake ni taarabu, hawajaifanyia kazi nyingi sana kwenye sound ya Diamond Platnumz, but side ya backups ziko sawa kabisa. So mafans, pia mimi nawapea nafasi yenyu ya kuenda kuchambua keti ya Kuna na Bingiri ya Willy Paul na ya Kuna ya Diamond. Mtuambie ni nani mnaona amefanya kazi, ni wapi unasikia kuna kitu fulani na ni wapi unasikia iko best. Though wasanii wote ni wasanii wazuri na wanafanya vizuri na wako kwenye game for the longest time. Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.